Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona timu Zari hapa ameamua kumvaa Mama Diamond kuhusiana na Juma Lokole kumuita Zari the Boss Lady, kumfananisha kwamba ni mnene kama Shaboko.
Nasha Ashaboko.
Sasa mashabiki wale wa Zari au timu Zari wameamua kuja kumvaa Mama Diamond bwana.
Okay. Kwamba wanakuja kusema kesi, wanaleta kesi kwa mama mkwe.
Kesi kuleta kesi kwa mama mkwe
Yani tunaleta mashitaka kwako paroko.
Paroko. Nimenyimwa hata haki yangu ya ndoa Paroko.
Nikimpapasa napigwa na kipepsi. Hapo ni papa Paroko
Sasa unajua tena wanaamini kwamba Mama Diamond ndo rafiki mkubwa wa Zari.
kwa Zari the Boss Lady, sure.
Kwa kwamba wanaamini kwamba tukishafikisha matatizo yetu kwa mama tutasaidiwa.
Mama atatoa tamko. Lakini mama pia huyo huyo ambaye ni rafiki yake na Zari the Boss Lady, na afu ni pia ni rafiki wa Juma Lokole.
Anampenda sana mtoto wa Tanasha.
Japokuwa anamtaga chawa wangu, lakini ni rafiki yake. Yeye mtu mpaka anafikia hatua anamuita chawa wangu. Kwa manake ni mtu wake wa karibu.
Mtu wake wa karibu.
Kwa manake mnaweza mkaongea likapitia kushoto. Papa Paroko. Mtalia.
Sasa huyu hapa amekuja na kusema, anaitwa Liz Njeri amekuja na kusema kwamba patieni Zari heshima yake bwana. Juma the house girl awache kumuongelea kwa Wasafi na mitandaoni, kwamba kwa Wasafi Radio pale na mitandaoni. Anasema huyu mama wa wajukuu zako hata hafai kabisa kuongelewa, kwamba hata hafai kabisa kuongelea mama za wajukuu wako, mkatezeni Juma Lokole,
Okay. Yaani Juma Lokole hafai kuwaongelea wa mama wa wajukuu zako mama.
kwamba wa wajukuu zako mama
Yaani maanake sio Hamisa, sio Tanasha, sio Zari, kwa Zari the Boss Lady.
sio Hamisa, lakini ameanza kwanza kwa Zari the Boss Lady.
Kwamba mkataze.
Mkatezeni huyo house girl, Juma house girl.
Watu wamevurugwa.
Si house girl ile si ndio ameitwa nani?
Kaambiwa na Zari the Boss Lady kule.
Kaambiwa na Zari the Boss Lady.
Kwamba house girl si ni nini, vitu kama hivyo.
So mkatazeni huyo house girl aache kumuongelea Zari kwa Wasafi Radio na mitandaoni.
Kabisa.
Huyu ni mama wa wajukuu zako, hata hafai kabisa kuongelea mama wa wajukuu zako.
Okay.
Huyu hapa akasema kwamba kwani kawafanya nini Tanasha, kwamba anasema kwamba kwani kina Tanasha hawaoni? Anasema kwamba kila siku asifiwe Zari tu na watoto wake. Hebu acheni mambo yenu bwana.
Hatari pamoto.
Kwamba mama Dangote kawafanya nini? Kina Tanasha hawaoni? Kila siku asifiwe Zari tu.
Kila siku Zari Zari.
Kwa sababu kwamba labda nikujuze kwamba hii familia haitakagi watoto haramu. Kina Tiffah na NJ, kwamba haramu Tiffah na NJ pekee ndo watoto halali wa hii familia. Wewe ni mwanafamilia? Wewe ni mwanafamilia?
Anajua kwamba
Eti, labda nikujuze hii familia haitakagi watoto haramu.
haramu
Ni NJ na Tiffah tu ndo pekee.
ndio watoto NJ na Tiffah.
Na Tiffah.
NJ maana yake mtoto wa Tanasha na Wazari ambao ni Tiffah.
Na bas tu.
Wawili tu ndio watoto wa Diamond. Kashapunguza huyo.
Kwani huyu ni mwanafamilia?
Atakuwa labda ni mtu wa karibu. Anaitwa nani?
Anaitwa Aisha Bakari.
Aisha Bakari. Safi sana Aisha. Dada yake Diamond mdogo wa mwisho. Kwa kutujuza kwamba Diamond ana watoto wawili tu, Tiffah na NJ.
Eti dadake kwamba huyu atakuwa
Dadake na Diamond mdogo wa mwisho Aisha Bakari. Man, acha ni kwa sababu anavyoanza labda nikujuze.
labda nikujuze kwamba hii familia haitaki watoto.
Haitaki watu haramu. Watoto haramu. Inawatambua wawili tu, NJ na Tiffah. Dada Diamond yupo wa moto.
Kwa sababu kwamba ndio maana Zari waga anawachamba cockroach. Kwa sababu kwamba pia Tanasha na Misa hafai kuwaongea vibaya. Juma amezidi jamani. Vile anaongelea baby mamas, kwamba baby mamas wa Diamond hata heshima ya familia, kwamba hata heshima ya familia haifikirii. Basi angeanza na kutueleza how the dash was busted.
Jamani.
Jamani, eti angeanza kutueleza eti dash was busted, busted.
Kuelezea mambo ya nili ya Mzee Abdul tena huko ya tushatoka kule.
Ni wapi?
Jamani.
Sasa kwamba huyu Juma Lokole ni nani jamani? Huyu Juma Lokole ni nani jamani? Kwani familia Anasema kwamba kwani kwenye hii familia ni nani? Au ni ripota wa ukoo wa Bisandra? Anasema kila kitu mitandaoni, aibu kubwa sana. Simba mwenyewe na mama yake hawafanyagi hivyo. Kwa nini Juma Lokole tu?
Kwamba Juma Lokole ni nani? Kwa sababu wahusika wenyewe wafanya hata mambo wanayofanya Juma Lokole.
Au ni ripota wa ukoo wa Sandra?
Wa Sandra.
Inawezekana.
Hatari sana kwamba yeye ndio mleta taarifa.
Ndio maana hata mama mkwe pia aga anaendaga kule kucomment nini?
Nani ya Mama Dangote anaenda kutoa habari kwa, anasema kwanza anamtaga chawa wake. Maana ya chawa ni mleta habari za bosi.
Kwa sababu kwamba hebu acheni bwana kukuza mambo. Mimi mwenyewe nampenda sana Zari Boss Lady na nimemuona kweli kanenepa. Kwani shida iko wapi? Kwani akinenepa si mwili wake na raha zake, lakini atabaki na uzuri wake. Haija kwamba akijaribika kitu. Zari ni mzuri bwana. Kuambia kwamba nawaambia ukweli, unene sio tusi.
Unene sio tusi.
Kawaambia ukweli, unene sio tusi.
Unene sio tusi.
So huyu hapa anamsupport Juma Lokole kwamba Zari ni mzuri.
Juma Lokole.
Kawaambia ukweli kwamba Zari kanene na Diamond hapendi unene.
kanenepa Mtu aliyenenepa mwanamke. Yaani mwanamke wake anenepe. Bora anenepe Mama Dangote, akina Esma, marafiki zake wengine, wakina Shishi, wanani, lakini sio mtu ambaye anataka kuwa naye yeye. Kwamba mimi nataka huyu ndo awe mke wangu.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo jamani, mtu kusema kwamba ni mnene ni vibaya. Hebu tuweni serious basi tunapokuwa tumeamua kureact. Hawa sijui ni timu nani hawa?
Yes, sijaelewa.
Hao timu neutral.
Itakuwa ni timu ambayo haieleweki kwa upande gani.
Sasa huyu mwingine anasema kwamba sasa mtu, kwamba sasa kama mtu kanenepa Juma asiseme jamani, kosa liko wapi? Au mnaumia nini? Tomkaka kupostiwa?
Ndio mnakuja na hasira.
Hapa timu Zari hapa sasa.
Timu Zari, timu Tanasha.
Timu Tanasha, timu nani wamekuwa? Kwa sasa kwamba huyo mama mwenyewe hajiheshimu. Hiyo heshima ya kuwapa mama za wajukuu zake itatoka wapi? Subiri, malipo ni hapa hapa duniani, watalipo tu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Jamani.
Wanasema karma ni hapa hapa duniani. Watu wa moto. Watu wamevurugwa timu Zari, yani hawaamini wanachokiona sasa hivi. Timu mpaka itaishiwa nguvu sasa.
Kwa sasa kwamba hapo sasa kwamba hapo mimi pia nimebaki na shangaa. Bora useme wewe ndugu yangu. Kwa sasa kwamba makubwa, kwani hapo kuna mahali kwamba kuna wahalali hata mmoja. Anasema kwamba si yeye baba mtu mpaka watoto wasome dini mjue. Anasema kwamba kuna, kwani hapo kuna walali, kuna halali, kuna wahalali hata Si yeye baba mtu mpaka watoto someni dini mjue.
Hata mmoja. Okay.
Hapo sasa masuala ya kidini zaidi, au sio? Kwa sababu kwamba hilo sio tu, si mbona Tanasha ameongelewa ana kiuno kigumu toka juzi na yuko tu hajadibizana na mtu. Nyie kuambiwa mmenenepa mmekuja juu mitandaoni.
Watu ni hatari. Na wasiwe wanakuwa kuna clip fulani hivi inakuwa inatembea kwamba Tanzania dhidi ya Kenya. Kwa wanamweka na Mtanzania anakatika sana hivi. Kuna mdada mmoja kwa simu 2016 anakatika sana. Alafu anakuja, alafu tena anakuja anampost na Tanasha. Naye anakata. Sasa hapo una changamoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.